Bana Mr. IT, leo nataka nikufundishe namna gani ambavyo unaweza ukasoma message na kusikiliza simu za mtu mwingine pasipo kushika simu yake. Sasa leo kuna moja ya jambo ambalo nataka nikuelekeze ili uweze kufahamu hapa ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukalifanikisha hili jambo. Umeona hizo namba ambazo zinapita kwenye screen yako hapo, hizo ndo kodi ambazo unatakiwa uweze kuzitumia kwa ajili ya kuweza kusikiliza mazungumzo ya mtu mwingine, aidha utakuwa umemkusudia mpenzi wako ama umemkusudia rafiki. Sasa sijajua wewe utaenda kumchunguza mtu gani, lakini wengi wamekuwa wakipenda kuwachunguza sana wafanyakazi wao. Utakuta kamwajiri mfanyakazi wake pale ofisini, sasa ana wasiwasi kwamba mfanyakazi wake pengine labda anachukua pesa za ofisini na kuzitumia katika matumizi ambayo sio mazuri. Sasa ni kwa namna gani? Hebu zikopi hizo kodi vizuri kwa namna ambavyo zimekuwa zikipita kwenye hiyo screen yako. Zikopi hizo kodi hivyo hivyo kama unavyoziona hizo nyota, leli, nyota, kuna namba namba. Zikopi, ukishazikopi sasa utanipigia simu nikuelekeze ni kwa namna gani ambavyo hapo katikati ya hizo namba utachanganya na namba yako wewe na namba ya mtu mwingine ambaye unataka sasa uone hizo taarifa zake. Sasa hapa nitatakiwa nikuulize kidogo maswali ili niweze kujiridhisha kwamba huyo mtu ambaye unaenda kumchunguza auende kumfanyia vurugu. Basi ukinipigia simu utaniambia tu Mr. IT, naomba unielekeze namna ya kuchanganya namba ili niweze kutengeneza kodi na niweze kukamata mawasiliano na mtu mwingine, nami nitakuelekeza bila hiana.